Master Jay anasema wasanii wetu hawajui kuimba ila wanajua branding. Wasanii wetu wanajua kujibrand na kufanya marketing kwenye social media kuliko Wakenya. Wale bado washamba washamba, hata wanavyovaa. Biashara ya muziki lazima uitumie social media. Kitu ninachojivunia ni kwamba waburudishaji bora wa Afrika Mashariki wanatoka Tanzania. Wakenya wamebaki na kitu kimoja, wanajua Kiingereza na wanatuzidi kuimba kuliko sisi. Sisi wa kwetu wanajua waimbaji bora. Aliweza kufunguka Master Jay ambaye ni producer wa Bongo Flava wa mkongwe kabisa, ambapo aliweza kueleza kwamba Tanzania wasanii hawaimbi ila wote ni waburudishaji. Hivyo akawasifu kwamba kwenye branding ndio wanajua zaidi, yani kwenye branding hapa hakuna mtu anayeweza kuwafikia. Hivyo akadai kwamba Wakenya wametuzidi kuimba ila Wakenya ni washamba, hawajui kujibrandi, hivyo ndio maana wanazidiwa na waburudishaji wa Tanzania. Haya aliweza kuyasema Master Jay wakati akihojiwa kwamba kuna utofauti kati ya Tanzania na Kenya, kwa nini mziki wa Kenya haukui. Ndipo alipoweza kueleza kwamba sisi wa Tanzania wasanii wetu hawaimbi ila wanaburudisha, ila wasanii wa Kenya wenyewe wanaimba na wanaimba kwa sababu wanajua sana Kiingereza. Hivyo akaita kwamba Watanzania ni waburudishaji, ila kinachowafanya Wakenya wasiende mbele ni kwamba hawajui branding, yani ni kama washamba, yani ukiangalia kuanzia kuvaa, lakini vile kujibrandi kwenye mitandao ya kijamii hawawezi. Hivyo ndio maana wanazidiwa na waburudishaji wa Tanzania, ila akawapa maua yake kwamba wao wanajua kuimba na wanajua sana Kiingereza.